Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi hata kupiga deki, kusafisha vyoo, mabanda ya kuku, kulima vijarugwe nitalima, kwa sababu nimeingia huku kwa moyo wangu. Kama nilivyokuwa ninafanya kazi za Chadema miaka 2000 huko, wala sikujua kama kutakuwa na udiwani wala ubunge. Nilifanya kazi zote za hiki chama, kuchimba, kuwekea viongozi viti, sijui kufanya kazi za kuweka kupanga meza, kufunga maturubai kwenye mikutano, and then all of them stuff nimefanya, wala sikuwaza ubunge. Mimi sikuja Chadema wakati wa kura za maoni, sikuja Chadema wakati wa kura za maoni. Kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi za chama zingine. Sasa leo kuna ajabu gani mimi nikifanya kazi za sehemu nyingine? Shida iko wapi? Makamanda, nimepaniki. Hii na hili pia ni tatizo, msipaniki sana. Kwa hiyo niwaombe sana. Kama nyie mlichanga nini, mbona CAG alisema kwamba tuna hati safi. Sasa nitawakumbusha kitu na nitasema leo msingi wa hicho kitu ni nini. Tarehe, kuna ripoti ilitoka hapa ya CAG ikizungumza kwamba Chadema kimemkopesha sehemu ya ruzuku mbunge wa Chadema akanunue gari. Ni ripoti ya CAG ipo, nendeni mkaitafute. Na labda niseme niseme hichi kipande kinasema, haya ni maneno ya CAG ninayanukuu. Inasema tarehe 30 Machi 2017 bodi ya wadhamini ya Chadema iliingia mkataba na AMC Tanzania Limited kwa ajili ya ununuzi wa gari jipya aina ya Nissan Patrol kwa dola za Kimarekani 63,720, sawa sana milioni 147. Anasema kinyume na masharti yaliyomo kwenye mkataba ibara ya kwanza, gari hilo lilisajiliwa kwa jina la mbunge. CAG huyu, sio mimi. Anasema hata baada ya kupitia rejista ya mali ya chama nilibaini kuwa hakuna kumbukumbu za gari aina ya Nissan Patrol iliyosajiliwa kwenye rejista ya mali ya chama, pamoja na gari hilo kununuliwa na fedha za chama na kutumika na chama. Bodi anasema pamoja na gari hili kununuliwa kwa fedha za chama, lakini pia lilikuwa linatumika na chama. Kwa chama kilinunua, alafu bado yani kimenunua kwa jina la mbunge, lakini bado kikawa kinatumia. There is a question hapo. Lazima mjiulize, Chadema imewezaje kuchukua fedha ya ruzuku ikaenda kumpa mbunge, alafu mbunge bado akachukua lile gari akalirudisha kwa Chadema walitumie? There is kitu hapo, if you think clearly, kuna kitu kipo hapa. Ingekuwa jambo la kawaida, maana ni kwamba Chadema ingempa mbunge mzigo akanunue, alafu mbunge angeondoka nao, angeondoka na hilo gari kwake. Lakini mbunge amepewa fedha akaenda kununua gari, baada ya kununua gari akakipa chama. Sasa leo nitawaambia nini ilikuwa hesabu ya hapa. Hesabu ya hapa iliyopigwa na sio hata mimi nilifuatwa. Mbowe na watu wengine walitufuata. Wakasema chama kinahitaji kununua magari lakini hakina fedha. Tunaomba wabunge tutumie exemption zenu za kibunge. Exemption. Wabunge tunapoagiza magari tunapewa exemption na serikali kwa ajili ya matumizi ya wabunge. Mbunge unapewa fedha kidogo na zingine unakopa, lakini pia unapewa exemption. Kwa hiyo chama kikatafuta wabunge ambao hatujatumia exemption bado, kikatuomba kitumie exemption zetu kununua magari ya chama. Na moja wapo ndo hili hapa. Huu ni wizi, ni kukwepa kodi, na hesabu yake hapa ni ukwepaji wa kodi. Kwa hiyo mbunge alipewa fedha akijifanya ananunua gari kwake ili asilipie kodi.
Lakini ile gari akaenda kuwapa CHADEMA. Sasa CAG hawezi kujua vitu hivi. Katika kila kawaida hivi inaingiliaje akilini kwamba eti mbunge apewe fedha na chama alafu aende kununua gari alafu baadaye akaje kukipa chama gari hilo hilo? Ni kodi. Hesabu ya chama ilikuwa ni kukwepa kodi na wamefanikiwa kukwepa kodi. Niombe vyombo vinavyohusika waende pale. Huu ndio ukweli leo nimesema. Hii ndio hesabu ilikuwepo. Sasa kama naambiwa niseme seme sana ndo haya sasa. Hilo moja. Hilo ni moja. Kuna watu hawajui na wanapotosha sakata la wabunge kukatwa ama kuchangia chama. Hiyo sio hoja. Sisi hatukatai watu wala hatupingi kwamba tunapaswa kuchangia chama. Hatupingi kabisa. Kweli ipo kwenye katiba. Hoja hii ukisema wanakuambia angalia katiba, angalia katiba, angalia katiba. Katiba imeandika. Ni sawa. So what? Katiba inasema kila mbunge atachangia kwa ujenzi wa chama. It's okay, it's fine. We agree that. Ndio maana tulikuwa tunatoa. Lakini uchangie tu kitu ambacho unajua hakina effect. Unachangia kitu ambacho unajua kinakwenda kufanya kazi gani? Ni principle. Ndio maana hata wananchi wanapolipa kodi wanajua kodi yao hii inakwenda kununua madawa, inakwenda kujengea shule, hospitali. Lazima ujue, lazima kuwe na communication. Sio tu uwe ni mtu tu una haki ya kutoa fedha zako, lakini usiwe na haki ya kujua zimetumikaje. Na hata zikitumika basi usihoji. Hakuna rule of law hapo. Na hakuna demokrasia hapo. Kwa sisi tunakubali tulikuwa tuna wajibu wa kulipa fedha kwenye chama 100%. Sasa fedha hizi zinafanya kazi gani? Hiyo hoja inakuja hapa. Wengine wanasema oh, mbona CAG hajaona? CAG haingii kwenye vikao vya chama na kujua tuliambiwa nini. CAG anaangalia hesabu kwenye makaratasi. Sisi tunasema ambacho tulichokubaliana kwenye kikao. Sasa kama CAG huaga anauliza, jamani kwenye kikao chenu mlifanyaje hapa? CAG hakuja kwenye kikao cha wabunge wakati mwenyekiti anatuweka, anatujaza. Na hesabu na hesabu yake ni ndefu, msifikiri kwamba inakuwa hivyo tu imenyoka. Leo nitawapa hesabu inavyopigwa, hesabu ya hela inavyopigwa. Leo nitawaambia hesabu ya hela inavyopigwa. Hesabu ile iko hivi. 2017 16 tulikaa baraza kuu Mwanza. Wakati tumekaa baraza kuu Mwanza, tulipitisha bajeti ya nchi kwa maana ya chama, yani nchi nzima. Bajeti ikawekwa ikiwemo na uanzishwaji wa fixed account hiyo maalum, wanachama wakakubaliana. Baraza kuu, kwa mujibu wa katiba yetu, baraza kuu ndo linatakiwa kupanga na kuassess matumizi na nini na kupitisha bajeti. Baraza kuu Mwanza tukapitisha hiyo fedha 2016.